Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Wasanii kibao wamekuja ndani ya Savoy. Nini unaizungumzia siku hii muhimu kwa Mkubwa Fella?
Hii siku muhimu sio kwa Fella. Hii siku muhimu kwa watu wote ambao wapo kwenye industry. Mfano mimi Fella ni baba yangu, naweza nikasema hivyo. Ni mtu ambaye ni sababu ya mimi kuwepo. Kwa hiyo namheshimu sana, naheshimu mchango wake mkubwa, ndio maana mpaka leo ukinitazama hapo kwenye mkono wangu unaona hii ni Mkubwa Fella. Hii pogo miaka yote. Kwa hiyo naheshimu sana mchango wake. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima niwepo hapa. Kimpango wote lazima angekuwepo. Yeah.
Unamheshimu, ni mzazi wako, ni mkubwa wako, lakini miongoni mwa watu ambao nahisi wana kitu kizuri kumzungumzia Fella, we ni mmoja wapo.
Ni kweli.
Unamzungumziaje Fella katika swala zima la msanaa?
Fella ni mtu ambaye kwanza kabisa ni mtu ambaye ana imani na mtu. Fella ana uwezo wa kukuamini na kuweka hela yake hadi ya kuwa hakuna yoyote anaweza kuthubutu kukuamini. Ila yani anakuona mbali, yani ukiwa bado mdogo hauna chochote, anaweza kuja kuwa mtu fulani. Mimi Fella aliniaminia toka niko mdogo, nimekaa pale mbwana naye miaka yote na nini mpaka nakuja kwa Dulla Makabila. Yani huyu Dulla Makabila ambaye watu wanamuona sasa hivi, yeye alishamuona kitambo hicho. Hiko ni kitu cha kwanza cha Fella. Kingine ni mtu ambaye ana roho nzuri pia. Ya, ana roho nzuri. Ukifanya kazi naye au ukiwa chini ya kidole chake anakuwa ni zaidi ya baba. Unaelewa? Anakupa mapenzi, anakuelekeza vitu, anakukataza vitu vibaya. Ni mtu wa hivyo. Ama mengine anatokeaga na labda Fella kapishana na huyu na huyu, ni ujana tu na ujeuri na vitu gani, lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, yule ni zaidi ya baba kwenye muziki.
Tutarajie nini siku ya leo December to Remember performance, ukizingatia huyu ni mzazi wako na huwezi kumkosa na umeacha yote kwa ajili yake?
Performance lazima. Performance lazima. Sisi wengine tumezaliwa kwa ajili ya muziki. Mimi napenda muziki. Hata ukiimba sebuleni kwangu mimi lazima nitataka tu nifanye show. Ndio utaratibu wangu.
Unadhani kuna tofauti gani kati ya Said Fella na mameneja wengine? Naona Said Fella ameweza kumaintain kwa muda mrefu sana toka 99 mpaka 2023. Unadhani kuna tofauti gani kati yake na mameneja wengine?
Utofauti ni kwamba yule ni mtu ambaye ni mzoefu kabisa. Sana naelewa. Kuna show moja tulifanya, hatukupata watu. Mimi nikawa kama yani nimechanganyikiwa mimi na mimi wala sijawekeza chochote. Fella akaniambia mbona kawaida tu hii. Mambo yanatokeaga na nini? Nikaona kabisa uzoefu kitu kikubwa sana. Yeah.
Shukrani.
Kwa mchongo kawaida.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.